Ni muujiza ni maneno aliyotumia Rais wa Awamu ya Pili Ali Hassan Mwinyi baada ya kutumia zaidi ya saa 2 kutembea eneo la mradi wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere Hydropower Project, ambao unategemewa kukamilika Juni 2022 na utazalisha umeme megawatt 2115.
Kwa kweli tulichokiona ni miujiza. Umeelewa miujiza maana yake nini? Tulichokiona ni miujiza, jambo la ajabu sana. Na kwa wale wasiosoma pamoja na sisi tusema mambo kama haya ni tabu kuaminika kama kuyaona kwa macho kama tulivyoona sisi. Nikupe mfano, mie nachimba sasa hivi, nimechimbisha kisima cha kawaida, visima vine, maji sikupata. Na jamaa zangu kanambia ili nipate maji lazima nizungumze na Vinyamkera watoe ruhusa ndio maji yapatikane. Nikafanya ukaidi tu, kasema sikubali, nitachimba iwe madam maji yako chini. Basi kwa hivyo na katika kisima cha tano nimepata maji hivi live. Sasa kinachoni staajabisha ni kwa mwanadamu kuweza kufanya haya mliowafanya nyie vijana wetu. Kwa hivyo sisi wazee wenu kukusomesheni mkafika hadi hii, kwa kweli sio tukupongezeni nyie tu peke yenu, na sisi tujipongeze. Ni jambo la ajabu sana. Nimepata sijui niwete ni mwamko au ni kitu gani, lakini nimeona jambo lilofanywa ni zuri sana, na hili ni matokeo ya usomi. Tuna haja wazee wa Tanzania kuelewa maana ya usomi na matokeo ya watoto wetu kuwasomesha. Nyinyi nakupeni hongera kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Sisi wazee wenu mmetupa mambo ya kustaajabu, na leo mmeweza haya, na barabara hii ya kusoma haijesha iko mbele yetu. Nikikuombeni nyinyi na watoto wenu na wajukuu wetu mchanganyike, msome zaidi ili tujue mambo makubwa zaidi kuliko hivi. Ile kuleta chombo tu kama hilo tabai na mambo kulifikisha hapa tu kutoka kwao kufikisha hapa ni ajabu. Sikwambii kufika hapa mkayatumia vizuri, mkayapanga yakatufaisha wazee wenu na watakaokuwa wajukuu zenu. Sisi kwa niaba ya wenzangu tumefurahi sana na tumepata mwamko mkubwa, mwamko ya kwamba vijana wetu mmefika mbali katika kuwasomesha na kutumia usomi wenu kwa wenzenu wa Tanzania. Haya yalikuwa matumaini yetu, na leo tunafurahi kwamba tunashuhudia kabla Mwenyezi Mungu hajatuita. Asanteni sana.